Kimewavutia kwa sababu ni kocha ambaye hajawahi kufundisha timu yoyote barani Afrika.
Ameshawahi kufundisha, achana na hizo propaganda. Mwaka wa kwanza nafikiri ni 2018 kama sikosei, wakati anakuja Angola alifikia kwenye club. Alifikia kwenye club nafikiri ni Primeiro de Agosto ndio klabu yake ya kwanza kufundisha pale Angola. Baadaye ndio akachukuliwa na chama cha mpira cha Angola, na alichukuliwa na chama cha mpira cha Angola, mpira wa Angola ukiwa umesize, mpira wa Angola ukiwa umekwama. Kwenye renki za FIFA Angola alikuwa yuko chini ya 100, nafikiri 100 kama na hivi na 2 na 3 na 8, sina kumbukumbu sahihi, lakini mpira wa Angola ulikuwa chini wakati Pedro anakwenda kupewa kazi ya national team. Na yeye national team alivyopewa, alipewa project ya mpira wa Angola, hakupewa tu mashindano specific, ni mpira wa Angola kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior team. Mpaka anaondoka Angola ameweka rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa pale Angola kwenye mpira wao. Ndio kocha ambaye ameshinda michezo mingi ya timu za taifa, ndio kocha ambaye amekusanya pointi nyingi kwenye national team ya kwao, ndio kocha ambaye timu yake ya Angola ikaenda hatua ya robo finali kwenye AFCON, kocha ambaye amechukua COSAFA akiwa na timu za rika zote, under 20 sijui senior team, kachukua COSAFA. Kimsingi ndiye mwana mapinduzi wa mpira wa Angola, na ndio maana nikawaambia toka jana kwamba wataalamu wanasemaga mpira ni science. Sasa Pedro ndo sayansi yenyewe, ndio mtu ambaye aliweza kufika mahala mpira ukiwa umekwama akautransform katika kipindi kifupi, Angola ikawa tishio. Kwenye renki za FIFA kwa mara ya kwanza Angola ameshika nafasi ya 82 chini ya Pedro, for the first time kwenye historia yao. Kazi kubwa ambayo ameifanya. Na hata kwenye peji yake mkipita mtaona namna ambavyo Waangola kwanza wamepigwa na butwa. Wenyewe wali expect kocha anarudi Ureno kufundisha mpira Ureno, club kubwa za pale Sporting, Braga, Porto, akafundishe Benfica hizo, akafundishe kule kwa quality yake aliyokuwa nayo. Na msione kama anazungumza hapa ni uongo, angalieni CV yake. Sporting kafundisha huko kocha. Sporting ya vijana kafundisha. Sasa niwape tu faida hapa, mkachimbue. Wakati Cristiano anaondoka, Ronaldo Cristiano anapandishwa, anakuja senior team, anaondoka Sporting. Chuma kilikuwepo pale kinafanya kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye profile yake inajitosheleza, ana wasifu mzuri, ana rekodi ya kudevelop players, development ya players, yani mchezaji kumkuta hapa ukamdevelop akawa juu. Mnamfahamu Rafael Leao wa AC Milan? Yule ni miongoni mwa wachezaji waliofundishwa mpira, sio kufundishwa timu kucheza, kufundishwa mpira na kocha Pedro akiwa kijana. Ile development ya mpira Rafael Leao. Na hii mkiposti sura yangu wekeni Leao pembeni ili Watanzania pia wamjue, maana anaweza akajua tu Rafael Leao picha yake wekeni na Madrid hivi. Kwa tunaamini na sisi atakuja kudevelop wachezaji wetu hawa wa senior team. Kuna nyakati zinafika, kuna wachezaji wanakuwa na nyakati ngumu kwenye pitch. Mwalimu kama huu ni sahihi kwenda kuinua ile ari ya hawa players waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kama ambavyo walipatwa na butwa wa Angola, ndivyo ambavyo Afrika imeshtuka pia. Kocha mkubwa kama huu Young Africans tumempata. Na kimsingi tumetumia ushawishi mkubwa, imetumika nguvu kubwa ya kipesa pia. Tumpongeze sana mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, alielekeza atafutwe top coach na engineer kushirikiana na kamati tendaji wakaenda kutafuta top coach na amepatikana top coach, na tunaamini sasa ni jukumu letu wana Yanga kumuunga mkono aweze kufanya vizuri kwenye kazi yake.
Semaji, alikuwa Nini ilichukua muda mrefu kidogo kuweza kumuondoa Romain Folz kwa sababu tayari timu ilikuwa haifanyi vizuri na baadhi ya mashabiki walishaanza kulalamika kuhusu hilo.
Unajua issue ya Romain Folz, kwanza mimi kimsingi huwa sipendi sana kuizungumzia kwa sababu hayupo tena kwenye klabu yetu. Tutakuwa tunarudia mambo yale yale na hii klabu inatakiwa isonge mbele. Lakini kujibu swali lako la msingi Betha, uongozi wa Yanga huwa haukurupuki kwenye maamuzi yake. Huwa unafanya tathmini yake. Na unafanya tathmini ukijiridhisha kwamba hapa hatuwezi kwenda mbele. Uongozi wetu wa Yanga umesha prove kwamba sio uongozi ambao unaweza kuvumilia failure. Utafanya mabadiliko ya haraka. Hata ikibidi yatugharimu kiasi gani, itafanyika mabadiliko, timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa Romain Folz palikuwa pafanyika tathmini ambayo labda yeye Romain Folz amekosa bahati ambayo walimu wengine wako nayo. Labda sema. Sababu mwanzoni alikuwa anacheza, timu ina struggle kwenye kucheza, kile alikuwa anashinda. Shinda goli 3 kule Angola. Benjamin Mkapa akaja hapa mechi na Wiliti kapigwa pressure, kashinda goli 2, bado ikaonekana kwamba ni kocha wa kawaida. Lakini kuna makocha hapa wameshinda 3 away, wamekuja hapa mpira wa ovyo haueleweki, wameambiwa ni makocha wa malengo, objective coach.
Wamesema hawatumii nguvu kwenye
Kocha ambaye hatumii nguvu, yeye akishashinda away kamaliza. Sawa. Unajua kila mtu na yenyewe ana hatima yake. Sisi Yanga tulichagua kutokuamini kwenye uongo. Tuliamua tusiamini kwenye uongo, tuamini kwenye ukweli. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika tukaona kwamba hawezi tena kuendelea kutokea pale, akatafutwa kocha mwingine ameshakuja na maisha yanaendelea. Hata mwaka jana ukikumbuka tulikuwa na makocha watatu kwenye season yetu. Ukimadd na Molin ambaye sasa hivi tulikuwa na makocha wanne last season. Sio sifa nzuri, lakini ni changamoto ambayo ilitokea mafanikio makubwa kwenye msimu wetu.
Sawa sawa. Msemaji, nikurudishe kwenye ule mchezo wenu ambao mlicheza pale Benjamin Mkapa. Prince Dube aliomba kufanyiwa substitution.
Yeah.
Kile kitendo kuna namna kiliwapa wasiwasi?
Hapana, hakijatupa wasiwasi kuomba kufanyiwa mabadiliko kwa sababu kwenye football players anaweza kuomba afanyiwe sub kwa factor nyingi nyingi. Anaweza kuwa ameumia. Hata Mudathiri aliomba, nafikiri muda fulani kama mlimuona alikuwa amepata injury, lakini baadaye aliendelea.
Ya Dube ilikuwa tofauti kidogo, msemaji.
Ndio maana nasema kuna vitu vingi vinavyofanya mchezaji aombe kutolewa. Shida moja ambayo anaipitia Prince Dube, na hii ni vyema nikai address mashabiki wa Yanga wakaielewa vizuri, na hii naomba waandishi, nawaomba jamani, nawaomba kwa leo mnisaidie mimi. Hichi kipande msikatekate, kiacheni chote. Hata kama nitaongea kwa dakika 8, pandisheni zote. Ni ujumbe muhimu ambao wana Yanga wanatakiwa kuusikia. Msimu huu ukiangalia ulivyoanza na tulipo sasa hivi hapa, kuna vitu viwili. It's true tunapambana kama Yanga tutafute, wanasema ni ile flowing yetu ambayo tulikuwa nayo last season, kwa maana result, matokeo yaje mfululizo. Lakini namba mbili, ukituliza kichwa vizuri na ukawa mtu mwenye uzoefu. Of course mimi na experience sasa hivi kwenye media ya miaka 13. Nimefanya kazi kwenye mpira, mara ya kwanza naingia Yanga nilikuwa msaidizi hapa wa Dismas 10. 2010 na ngapi huko. Nimefanya kazi pia kama msaidizi hapa wa Hasani Bumbuli. Sikuwa nimeajiriwa, lakini nilikuwa nakuja hapa kupata experience ya kazi. Kwa hiyo mpira na ufahamu, naifahamu pia klabu yangu ya Yanga. Nafahamu pia vyombo vya habari. Kuna kakikundi fulani hivi ka watu kametengenezwa sasa hivi, kako mitandaoni. Kenyewe specific kazi yake ya msingi ni kushambulia wachezaji wa Yanga. Specific.